Joseph Barindie ni mzaliwa wa kijiji cha Ibuga na mkazi wa hapa hapa Ibuga, kata ya Kabanga Ngara. Na swala hili la kwanza, nianze na swala la harusi. Harusi kwa kipindi hiki imekuwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu masharti ya kiserikali yamekuwa yamekitubana kwamba kuwepo na watu wachache, wawepo na vae mabarakoa, lakini Mungu ni mwema. Imana nikora nk'abantu, Mungu afanye kama binadamu. Watu kama mkazi wa maeneo haya na mazingira haya, swala la corona kwanza watu wanaliona kama vile ni jambo ambalo la kuwashtukiza. Unamwambia mtu kununua barakoa, barakoa inanunua 1000, halafu kwa masaa matatu ameitupa. Uchumi wa mtu wa kawaida wa humu hawezi kupata shilingi 1200 kila siku.
Na swala la chanjo je, umelipokea
Chanjo watu wanataka vitu vingine, huduma za afya njema, sio chanjo. Chanjo zinasaidia nini? Chanjo kinachotakiwa watu wapate huduma za afya njema na nzuri, na washauri vitu vya kimaendeleo vingine, sio kung'ang'ana na chanjo. Chanjo hazina sababu. Kwanza kuna tafsiri kwamba chanjo hizi zina madhara.
Kama madhara gani?
Inasemekana madhara haya kwamba watu wanapungua nguvu za kiume, alafu bado wanasema kwamba chanjo hizi zina madhara kiafya ambayo sisi sio wataalamu sana wa idara ya afya kuielezea zaidi, lakini nasema kwamba kisayansi chanjo hii ina tatizo mwilini.
Tunaona mkuu wa nchi, rais mwenyewe tayari amechanjwa. Unazungumzaje swala zima la rais mwenyewe kuchanja?
Swala la mkuu wa nchi kuchanja ni jambo jema, maana yake anahamasisha watu na watu watakao na nafasi, amesema chanjo ni hiari, watakao kuwa tayari watachanja, wale ambao watakuwa tayari si lazima. Amesema yeye mwenyewe kwamba chanjo ni hiari.
Tunaona kuna mataifa ambayo wanakuambia sasa hivi huwezi kununua kitu bila kuchanjwa. Hii unadhani pengine inaweza kaja kutokea mbeleni kwenye taifa letu la Tanzania?
Inawezekana kwa sababu kibibilia, ukisoma kitabu cha Ufunuo, nimesahau sura ile, Biblia inasema watu itafika nyakati ambapo watu wasiokuwa na namba 666 hawataruhusiwa kununua wala kuuza wala hawatasafiri. Kwa na hili inaweza kafika huko mwisho katikati huko tunakoelekea, ikawa ni sheria kwamba asiyekuwa amechanja asisafiri wala asilime wala asiuze. Kwa hiyo yote inawezekana kwa sababu ni taratibu za nchi zinavyokwenda. Lakini mkuu wa nchi kuchanja yuko vizuri.
Una neno gani la kuambia wanakijiji wa Ibuga na vijiji vingine vinavyopatikana Tanzania?
Kikubwa ni kusikiza tamko la kiongozi wa nchi, kwa sababu sisi tuko chini ya nchi hii, tuko chini ya viongozi, hatupingi maagizo ya viongozi. Kiongozi akisema amesema ni sheria. Kwa hiyo kama mimi nashauri kwamba watu kama watakapokuwa na nafasi waunge mkono juhudi za rais, wachanje.
Lakini pia wilaya ya Ngara iko mpakani mwa mataifa mawili kama Burundi na Rwanda, na watu hawa wana uhusiano wa ukaribu kabisa. Unadhani mipaka, kwa hali ya mipaka ilivyo sasa hivi, ina usalama kweli kwa Watanzania kuepuka gonjwa hili la corona?
Kwanza nikupongeze kwamba umeshajua kwamba mipaka yetu sio salama. Mipaka yetu inayotambulika kisheria ni Rusumo, ni Kabanga, ni Murusagamba. Lakini tuna njia za panya hapa, kijiji hiki karibu njia kama 8. Ukienda Mugumo kuna njia kama 2, Ngunusi kama 3, na maeneo mengine njia ambazo watu wanaingia na hawana barakoa wala hawakuchanja. Kwa hiyo ni hatari kwa nchi, ni hatari pia kwa wananchi. Ushauri wangu ni kwamba ingetakiwa kwamba waweze kuweka utaratibu wa kuweka wapimaji mpakani, Warundi wanaoingia, Wanyarwanda wanaoingia wapimwe kwanza na waje na barakoa.
Shukrani sana.
Mimi nakushukuru sana mwandishi wa habari. Mungu akubariki katika kazi zako.